Halo, habari. Leo nitazungumzia changamoto ya mifupa na viungo. Watu wengi sana wanapitia maumivu ya mgongo, kiuno na magoti. Haswa nitagusa katika tatizo la viungo ambalo linawakuta watu wengi sana, linaitwa arthritis. Kuna aina mbili za arthritis. Kuna osteoarthritis na rheumatic arthritis. Osteoarthritis hii inatokea sana kwa watu ambao wana umri mkubwa. Hapa tunaongelea watu wa miaka 45 na kuendelea. Hawa watu uteute unapungua kwa haraka sana katika maungio, unapelekea gegedu zinasagika za kiuno, mgongo pamoja na magoti. Hii ni changamoto ya obvious na kwa watu wengi sana. Ukiongea na watu 20 wenye umri wa miaka 45 na kuendelea, lazima watu takriban 10 wanapitia haya maumivu ya mgongo. Na hizi changamoto zinaanza kuwa za kawaida kabla zijaanza kuwa kubwa. Lakini pia kuna changamoto nyingine inaitwa rheumatic arthritis. Hii inatokea sana pale ambapo kinga ya mwili inazidi katika kinga ya mwili inavyozidi inaenda kushambulia katika maeneo ya maungio, inaenda kushambulia katika magoti na viungo, haswa katika viungo vya vidole. Vidole vinapinda. Hii ni changamoto ambayo inawakuta watu wengi pia. Ni changamoto ambayo kwa kawaida huwa ina develop na mwili yenyewe. Lakini ile ya kwanza ambayo ni osteoarthritis, hii inatokea mara nyingi kwa watu ambao wanakaa chini muda mrefu. Inatokea zaidi kwa watu ambao wanafanya shughuli za kukaa chini, maana tunaongelea madereva, watu wanafanya makazi ofisini, wamama wa nyumbani, watu wanafanya shughuli za kukaa chini muda mrefu. Tunaongelea wachezaji ambao wamepata injury, watu ambao wamepata ajali. Hawa watu wanashambuliwa sana na ugonjwa wa osteoarthritis. Maana yake osteoarthritis inashambulia sehemu ambayo ina majeraha katika viungo. Hivyo basi baada ya muda inapelekea maumivu makali sana katika hayo maeneo na hawa watu wanapitia changamoto. Lakini nimerudisha furaha za watu wengi sana ambao walikuwa wanapitia hizi changamoto za maumivu ya mgongo, kiuno na magoti kwa kuwapatia dawa au virutubisho ambavyo vinaenda kurudisha uteute pamoja na kulipia gegedu. Sawa, namba zangu zitapita hapo chini, naomba unipigie kwa mawasiliano zaidi. Asante.